Mpenzi mtazamaji, hii ni Kenya Digital News na hapa ni Siasa Kenya, nami Mas, na leo hii tupo hapa na mwanaharakati ambaye kwa jina anajulikana kama Joakim, ambaye tutakuwa tunazungumza naye. Kuna matamshi ambao wale walio katika uongozi wa UDA wanazidi kutamka matamshi ambayo yanaleta ule utofauti kati ya Wakenya na serikali, na nanukuu maneno yake Fatma, yule mbunge kutoka kule maeneo ya Wajir, akisema kwamba tutaiba hata kama tutaanguka, tutaiba. Lakini mambo hayo pia yameleta tofauti kati ya serikali yenyewe na wale wa leaders ama viongozi wake. Hebu tusikie Wakenya wanasema vipi, iwapo kura zitaibiwa watakubali, iwapo mambo inakwendaje? Karibu sana Joakim.
Nasikia wanasema wataiba.
Naam.
Wakiiba wakuwe tayari kuongoza miti na jivu, kwa sababu we will not accept. We will accept anyone who wins free and square. But tukisuspect tu mtu ameiba, labda waongoze miti, itabidi watuue sisi wote ndo wapate fursa ya kuongoza. We cannot agree. We are not going to agree with anyone who rigs elections. Rigging election will be enough recipe for chaos. All chaos.
No.
Because we cannot agree. This is a country where it should be led by rule of law. Johannes Kriegler akitoa report ya 2007 post-election violence alisema if Kenya will not solve the issues around election, solve issues that led to the post-election violence of 2007, the other one that will happen will make 2007 look like a Christmas party.
Rigathi Gachagua repeated.
And Rigathi Gachagua repeated, hao watu wakakimbia, wakaongea. They are saying the same things, building the same momentum that led to the violence in 2007. If they rig elections, let them not blame anyone, because there will be very brutal reaction to it.
Wale viongozi hatujawasikia mmoja ama wawili ama watatu, ni mambo ambayo wamekuwa wakijirudia na wakiongea vile, ni kumaanisha kwamba kuna ule mtu mkubwa sana amewatuma kufanya vitu kama hizo. Maanake hatujasikia pia rais mwenyewe akizungumzia masuala kama hayo. Yule ambao tumemsikia ni waziri mkuu ambaye ni Mudavadi.
They know that they cannot win election because Kenyans will not vote for them. But they want to perpetuate themselves in power. That's why they are coming up with all draconian ways of winning elections. And one of the things that we must do as the Kenyan people to ensure that only Kenyans vote is that a few months to election, all non-Kenyan people living in Kenya will have to go back to their countries and come back after we have voted for our leaders.
Will that happen?
We will have to. Because Burundians who are here, Rwandans, Ugandans, some from Somalia, some of them have come here with one purpose, to vote for William Ruto. You get someone struggling to speak Swahili, someone who is 40 years. You cannot be someone who has lived in Kenya for 40 years, but you cannot speak Swahili. They have IDs. They will be voting for President Ruto. We will have to make the ground hostile for them. Hatuna shida na wao. Warudi tu kwao, hii ni nyumba yetu, tufagie, tutoe uchafu, tupange viti, alafu watarudi. That's my opinion.
Na kuna baadhi ya vijana ambao waliweza kukamatwa wakati wa maandamano ya Sabasaba pale, na kile ambacho wameweza kuwekewa makosa yao ni terrorism. Nyinyi kama wanaharakati na ambao mmekuwa mkitetea Wakenya, unazungumzia vipi masuala kama yale? Manake wale wako pale ndani ni vijana tu ambao walikuwa wako tu kwa njia tu kupigania haki yao.
The real terrorists are people in government. Since 2022 up to now, people who have died in the protests are 601. This is a number that supersedes the number killed by Al-Shabaab. It's a number that supersedes the number of people killed by Corona. Corona killed around 80 people. Al-Shabaab killed 197.
But the government of President Ruto has killed 601 people, which means he has killed more people than Corona and Al-Shabaab combined. So if we have anything to discuss about terrorism, our government has decided to turn itself into a terrorist unit against its own people. And so that's why I think charging those young people with terrorism, it's far-fetched. You cannot charge someone who is armed with a flag and a phone and bottle of water to be a terrorist. They are using the Terrorism Act to clamp down on any dissenting views. Any dissenting views. And therefore, those young people should be let free so that Kenyans can get a chance at expressing themselves. Yeah.
Tumemsikia Raila Amolo Odinga akisema kwamba kuna ile compensation kutoka mwaka wa 2023 ambao waliweza kupoteza wapendwa wao, na ukiangazia masuala kama hayo ni kumaanisha kwamba mauaji yaendelee ndio watu wako wanapata compensation.
Sasa mimi nauliza, anatuambia sisi ndio itusaidie nini? Si akaambia Ruto ni rafiki yake, wanakaanga na yeye huko. Must he come on TV and say there should be compensation? President Ruto is his big brother, his brother, the way they call themselves. Amwambie ama amtext ama ampigie simu. Sisi asikuje kutuambia ati kunafaa kuwa na compensation. Mimi hata nilikuwa nimesema the person who has been taking compensation on behalf of the victims ni Baba Raila Amolo Odinga. He was compensated by a handshake in 2018, people who had died in 2017. He is now enjoying a compensation of 2023 and the Gen Z protests. So what other compensation is he talking about?
Na iwapo labda ile compensation itaweza kutolewa, wafikiri kwamba itafikia wale wa Kenya, na labda ni criteria gani haswa itatumika kufikia Mkenya yote? Maanake kuna wengi ambao walipoteza maisha na bado hawajajulikana.
It is just another promise like we have been having. There has been a number of promises that have not been kept. Let them start by keeping other promises before we get to compensation. If they keep even one or two, we will start building hope that compensation can happen. But if they have not kept any promise that were made before this time, wawache kutupigia kelele.
Raila Amolo Odinga akihojiwa katika television moja hapa Kenya kubwa amesema kwamba yeye hakuna pahali popote waliandikiana kwamba atasupport ama atamuunga mkono William Samoei Ruto kuendelea mbele kutoka mwaka wa 2027. Labda ni kitu gani haswa hapa kinapikwa?
We don't care whether he supports him or not. It's actually non-issue. He can support him or not. We don't care. We the Kenyan people are going to organize ourselves and choose the leadership that we want. It's no longer about him. It has been about him for a very long time, but it's not that way now. It's about Kenyan people taking charge and choosing a leadership they deserve. Mambo ya whether he supports him, waliandikishana, it's an immaterial to us.
Na iwapo labda Raila Amolo Odinga atasema Ruto tosha mwaka wa 2020.
Nimekwambia it doesn't matter. He can say anything he wants. It doesn't hold water. Raila Odinga must understand that you cannot dominate Kenyan politics forever. He's a man we have supported with everything we have. There is no politician I have supported with every fiber in my blood like I have supported Raila Odinga. But now I don't, because of he's now on the side that is perpetrating things that we have been fighting all along. You understand? When you see a brilliant student failing exams, the punishment to that student is severer than the other students. The reason why I'm bitter with Raila Odinga is because we have been in this journey of fighting against these inhumane actions. But now he's siding with the person who is doing it them even much worse than the other people. So why should I even care about what he says? Every human being is subject to the law of diminishing return. As day goes, we grow weaker and weaker. It's biology. Baba must understand that keeping in mind of that law, he has done enough for this country. We appreciate him, but he should also let his grandchildren, because wale watu wanapigania nchi sahi ni wajukuu wake. He should let his grandchildren
Na kama labda atakuja na awaambie kwamba mimi nimeamua kushikana na Wakenya kupigania kile ambacho anapigania, labda mtamkubali?
Nimekuambia, Nimekuambia it doesn't matter, bwana. It can't be about him. It's about us Kenyans. Akikuja, he will just be another Kenyan supporting our cause, but he can't be the one taking over the way he has been doing all the years. Yes, thank you very much.
Asante sana Joakim. Anaonekana leo amekasirika sana, lakini ndio hivyo siasa ya Kenya. Naam, nitakuwa nazidi kuzungumza na wengine hapa na pale, tusikie labda wanasema vipi kuhusiana na matamshi yake Raila Amolo Odinga. Kwaheri kwa sasa.